Kanisa, Bwana asifiwe. Leo tumesimama hapa mbele yenyu na viongozi wa kanisa hili ili tukaweze kumsalimia, tukaweze kumtukuza Mungu, na ninaamini tutabarikiwa. Bwana asifiwe. Ningetaka hata watu wa online wajue viongozi wa kanisa wale tunafanya kazi na wao, kwa kuwa tumefanya kazi na imeonekana na Mungu wetu ametusaidia kufika mahali hapa tumefika. Hakika tunatambua Jehova ni Ebeneza. Kabla niendelee, kwa sababu ninataka kuingia kwa neno, ningetaka tusalimiwe na treasurer wetu, na ninaamini tutabarikiwa. Tumpigie makofi anapotusalimia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe watu wa online.
Amen.
Mimi naitwa Martha Njoki Kiriga, mimi ndio treasurer wa church na nimeokoka.
Yes.
Yesu ni Bwana.
Amen. Tumpigie makofi mazuri. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Beatrice Wanjira na nimeokoka. Mimi ndio chairlady wa hii church na Mungu awabariki sana.
Amen. Tumpigie makofi mazuri. Hiyo ndio challenge.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nimeokoka, naitwa Eliud Njoroge. Mimi ndiye chairman wa Agape Solution Church Saika.
Yes. Tumpigie makofi mazuri.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina ni Elizabeth Wambui, nimeokoka. Mimi ndio matron wa hii church.
Amen. Makofi mazuri.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Catherine Wangari, mi ndio secretary wa hii kanisa na tunawapenda sana.
Amen. Bwana asifiwe. Tukiwa tumesimama hapa, tumesimama tunaomba ombi moja, kwa sababu tumeendelea vizuri, tumeona Mungu. Tulianza na kujenga kanisa, kanisa likaisha, watu wakakuja, ndio hao viongozi na washirika, tukajenga ofisi imeisha. Saa hii tunaenda kujenga classes za Sunday school na prayer room, na tumesimama hapa tukitaka kumkaribisha na kumuitia fundraising yetu ama harambee yetu ile tumepanga pamoja na hii committee na wengine ambao hawako hapa, kwa sababu committee ni wengi, lakini hawa ndio main kiongozi. Hii ndio board ya hii kanisa letu la hapa Saika. Na sasa tuko na harambee yetu tarehe 12 mwezi wa 5, tarehe 12 mwezi wa 5, kuanza saa 7 mpaka mahali Mungu atatuwezesha kufika, kwa sababu hiyo siku tutakuwa na ibada ya kawaida kama kawaida, halafu kisha tuingie kwa mchango wa kuchanga pesa za kujenga hizo maclasses ya Sunday school. Saa hii tulijenga ya mabati, wale waliingia online kwa YouTube yangu waliona, na kwa sababu ya security tunataka kuweka mawe mahali pale, na kwa sababu ya umoja na ushirika wetu pamoja na nyinyi marafiki wetu, tunaamini mahali popote ulipo utaomba pamoja na sisi, na hiyo siku tunaamini hao watu watatubariki na watatusupport kwa uwezo wa Roho wa Bwana. Kwa hivyo tumekukaribisha wewe uko area ya Nairobi, tumekukaribisha. Wewe uko nje ya Kenya, bali na karibu, tumekukaribisha pia. Tarehe 12 mwezi wa 5 tunaomba tukashiriki pamoja na tukainue hii madhabahu ya Mungu, tukaweze kujenga hizo classes. Mungu wetu ambariki na amtendee mema. Semeni shalom. Wabarikiwe na watendewe mema, na nyinyi mbarikiwe. Ketini ili tukaweze kupata neno. Tumpigie Mungu wetu makofi mazuri, tumpigie viongozi wa kanisa makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo. Ninataka Eric atusomee kitabu, ninataka tuhubiri kidogo. Verse iko hapa, Mungu amenijalia neema nikaweza kuipata, na ninaamini tutabarikiwa sana kwa uwezo wa Roho wa Bwana. Hallelujah. In the book of Psalms 34, kitabu ni Zaburi 34. Eric, I think umefika mahali pale, mstari ni wa 19. Mstari ni wa 19.
Haleluya. Ni Zaburi 34 mstari ni 19.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya, lakini Bwana humponya nayo yote.
Haya, soma tena.
Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote.
Yes. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Asante Eli, keti na tufunge Bible zetu. Angalia mwenzako umwambie, mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini neno la Bwana linasema hivi, Jehova humuokoa nayo yote. Sema amen. Haleluya. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Mungu wetu humuokoa kwa yote. Haleluya. Biblia inasema mateso ya mwenye haki, haijasema mateso ya yule mtu sio haki. Hata Mungu anajua mwenye haki kuna wakati anaweza patwa na mateso. Si kusema ati tunaomba mateso haiwezi kuja. Si kwamba ati tumeokoka mateso haiwezi kuja. Juu kwamba si kwamba ati mimi ni pastor mateso haiwezi kuja. Mateso itakuja, lakini mwenye haki ana furaha kubwa juu ako na tumaini ya kujua ya kwamba hata mateso yakija, Mungu atamuokoa kwa yote. Mwenye haki ako na bahati juu anajua hata aendewe kwa waganga, Mungu atamuokoa na uganga huo wote. Hakuna nguvu na hakuna mipango itapangwa kinyume na mwenye haki itaweza kufaulu. Sema haleluya. Na unaweza jaribiwa leo na hata kesho ujaribiwe, lakini furaha ya mwenye haki ni kwamba Mungu atatuokoa kwa yote. Hata kama itakuja kama moto, Mungu atatuokoa kwa yote. Haleluya. Kwa hivyo ninaomba ombi hili kwa uwezo wa Roho wa Bwana, wacheni tuwe wenye haki. Na siku ingine nikamwambia, mwenye haki ni nani? Mwenye haki si yule ameokoka. Mwenye haki si yule anaomba asubuhi na jioni. Mwenye haki ni yule anatenda matendo kulingana na mapenzi ya Jehova. Yule mtu ambaye hana wivu, yule mtu ambaye hana kujinona, yule mtu ambaye hana kujipiga kifua, yule mtu ambaye hana uongo ndani yake, yule mtu ambaye hawezi hapa na uongo, huyo ndiye mwenye haki. Sema amen. Unajua kuna wakati watu wanafikirianga ukivaa nguo refu, ufunge kitambaa, uanze kuomba na dini pala boseke, yani umekuwa mwenye haki. Ukivaa kasuti, uanze kuomba reka, umekuwa mwenye haki. Haleluya. Si mulisikia kwa news jana, pastor amemaliza kuhubiri, amechukua bunduki yake fake, ameenda kuiba, akapigwa risasi, mdogo wake akatoroka. Mwenye haki si kujua kuhubiri, mwenye haki si kujua kuomba. Yule Mungu anahesabu kuwa mwenye haki ni yule mtu ndani yake hana uongo, ni yule mtu ndani yake si mwizi, ni yule mtu ndani yake hawezi ua mtu mwingine, ni yule mtu ndani yake hawezi haribu ndoa ya mwingine ate ili yeye mwenyewe afaidike. Mwenye haki ni yule ana roho ya huruma. Mwenye haki ni yule ana roho ya upendo. Mwenye haki ni yule anafurahia wengine wakisonga mbele na mambo yao ikiwa sawa. Kama wewe mambo ya mwingine ikisonga mbele unasikianga kile kiviazi, kiwaru, haleluya, kinyongo, wewe sio mwenye haki. Kama ukiona watu wamependana, mume na mke wanapendana, unafikiria vile unaweza angusa hiyo ndoa wasipendane tena, wasiwa wanaenda wakiwa wameshikana mikono, wewe sio mwenye haki. Majaribu ikija itakuangamiza. Mwenye haki Na kuokolewa. Sema amen. Mwenye haki ni yule anatoa fungo la kumi kamili. Mwenye haki hawezi muibia Mungu sadaka yake. Mwenye haki hawezi haribu siku ya Sabato. Sasa tunauliza hivi, kwa nini Mungu amesema mwenye haki ataokolewa na sisi mateso yakija tunaanguka na tunakuwa wa kuhaibika? Ni kwa sababu macho ya Mungu ikituangalia haioni haki ndani yetu, haioni haki ndani yetu. Macho ya Mungu inatuangalia, inaona watu wako na wivu, inaona watu wanapigana wenyewe, inaona mikora, kwa sababu tunaiba mali ya wengine. Ukikopeshwa pesa na mwingine haurudishi, ukiombwa usaidizi na mwingine hauwezi msaidia. Wewe unataka kujikalisha, wewe sio mwenye haki. Mwenye haki ana roho ya huruma. Mwenye haki ana roho ya upendo. Mwenye haki huwa anaombea hata wengine, anajisahau, anaombea wengine, anatamani wengine wabarikiwe akibarikiwa. Sema amen. Unajua kuna watu wanaombanga wabarikiwe wenyewe, waandikane kazi. Sasa wao ndio wako boss peke yao. Na ukisikia your neighbor anajenga nyumba kubwa, unaomba hii isibomoke. Unasahau ile mtetemeko wa ardhi wa kubomoa hiyo, unataka ibomoke. Ukikuja hata wewe yako itabomokea hapo. Haleluya. Unatamani wengine waanguke, wewe usimame, wewe si mwenye haki. Unatamani wengine wewe maskini, wewe uwe tajiri, wewe sio mwenye haki. Mapasta wengine wanatamani makanisa yao ijae, ingine ifungwe, wao sio wenye haki. Mwenye haki ana huruma, anasemanga uma kijiko moja na mimi moja, tusonge mbele kwa imani. Mwenye haki ni yule anasemanga niko na shilingi 10, chukua 5 nibaki na 5, tuende mbele, kesho yetu inatugojea. Mtu anajua kesho yake itakuwa njema kuliko leo, huyo ndiyo mwenye haki. Mwenye haki ni yule mkiambiana munyamaze kimya, yeye ananyamaza kimya, hata akiumwa kidole hataongea, kwa sababu mliweka agano ni kunyamazia. Yule si mwenye haki, huwa anasema kinyume na wewe. Sema Mungu tusaidie tuwe wenye haki. Mimi nimeona watu sana wako na wivu hata kwa madhabahu. Unaona mtu anakuambia huyo mwimbaji sasa anaimbaje, na wewe unaona mwimbaji anaimba mpaka roho anashuka, lakini mwenzake anapigana na yeye. Ni watu wanaimba nyimbo za gospel, lakini wanataka wengine waanguke, wao wabaki. Mtu mwenye haki hata anatakaga mwingine ajulikane kumuliko, anatakia mwingine sifa njema kuliko zake. Kwa nini tusiwe wenye haki? Saa hii tumebeba kadi za fundraising. Utapata kuna watu wataenda wachangise pesa, wapewe, wakule, before harambee ifike wakose ya kurudisha, waanza kukuja kusema yangu hata haikutolewa hata shilingi na ilipotea. Hawezi ileta juu imeandikwa 2,000, lakini hana hata 100 alitumia. Huyo sio mwenye haki. Kile kitakupata ni kuanguka na aibu itakupata nyingi sana. Mwenye haki akiomba Mungu hata upatiwe 1 million, unakuwa mwenye haki kutoa 100,000 fungo la 10. Wale sio wenye haki hata wapate 10,000 wawezi peana tithe ya 1,000. Sasa tunaishi dunia iko na hatari. Tunaishi dunia ya watu wameinuka na wivu mwingi. Watu wanajipenda na watu wanapenda pesa. Angalia mwenzako mwambie usijipende kuliko Mungu. Haleluya. Usipende pesa kuliko Mungu. Ya ulimwengu inapita, hiyo itafanya usiwe mwaminifu. Hiyo itafanya usiwe mwenye haki wa kuokolewa. Itaisha, utaiwacha hapa duniani. Kile kitu kinafanya usitumikie Mungu vizuri kitaisha.
Na kama hakitaisha, wewe mwenyewe utaisha. Haleluya. Kuna msemo mmoja aliniambia, Josiah, unasema pesa sitaisha na unaimba haleluya sana. Kuna wimbo tulikuwa tunasema besha neigathira kahoa gagathira. Ananiambia wewe ndio utaisha mbele ya kahawa. Na ni kweli, juu baba yangu alipanda kahawa, nilipata hiyo kahawa ikifunwa inapelekwa factory, na alikufa akawacha hiyo kahawa na bado iko. My brother akaendelea akakufa amewacha kahawa. Kwa hivyo hata mimi nitakufa niwache hiyo kahawa. Na nilikuwa nasema kahawa kataisha, ng'ombe sitaisha. Na kuna ng'ombe imeishi kuliko mwenyewe. Haleluya. Angalia mwenzako umwambie, wewe sunga maisha yako. Gutikakorwo na kindu, kusiwe kitu itafanya usiwe mwaminifu ama usiwe mwenye haki. Haleluya. Kama ni kazi, kuwa mwenye haki. Ukiandikwa kazi keti, kuwa mwenye haki, hata shilingi moja wacha ifikie mwenyewe. Sema amen. Kama turesara wetu, hata shilingi moja wacha ifike mahali inafaa. Watu tuwe wenye haki. Sema amen. Siseme ati wanaimba mseme no igua ũrĩa merirwo Ngai nĩonire, oho nĩonire, aca. Rĩu we ũraria ũguo we ndũrĩ mwenye haki, kwa sababu we unaongea mambo ya kupiganisha. Sema amen. Salimia mtu mwambie mwenye haki hapiganishi. Mwenye haki hana wivu. Mwenye haki hana fitina. Mwenye haki hana ile kiwaru. Mwenye haki huwa anafurahia mwingine akisonga mbele. Kama mimi nimeombea watu wengi sana visa na wamepata na wameenda Amerika, wengine UK, wameniacha tu hapa. Si ati mtu anakuja kuniambia Apostle, nataka kwenda Amerika sasa, ataanza kusema kaa hapa tukae hapa na wewe. Kaa hapa Kenya tuteseke na wewe. Wacha aende nimfungue na roho safi, atangulie, pengine kesho yangu ni atanilaki kule Amerika. Waliotanguliwa kubarikiwa tunaomba wabarikiwe sana, ndio watatukaribisha kwa baraka. Waliotanguliwa kuenda Amerika wabarikiwe na wafanikiwe, hata wawe citizen mahali pale, ndio watatukaribisha kuenda Amerika. Wale wako Finland, wale wako UK, wale wako London, wale wako kila mahali, ni vizuri tuwaombee kubarikiwa. Wao ndio watatutangulia, wao ndio watatukaribisha mahali pale. Wasipokosa kuwa citizen hawataweza kutukaribisha. Mambo yao ikiwa magumu hawataweza kutukaribisha. Kwa hivyo tuseme wabarikiwe, wafanikiwe, neema ya Bwana iwe kwao kwa jina la Yesu. Na sisi hapa tuwe wenye haki na Mungu atatuokoa kwa yote. Angalia mwenzako mwambie, mwenye haki hatakufa. Ninapoenda kumalizia, ninataka nikuoneshe watu wawili ama wanne, kwa sababu ni grupu moja ilikuwa na watu watatu. Akina Sadraka na Abednego walikuwa watu wenye haki na walisimama na haki, na mfalme akaapa kupigana na wao, na kwa sababu ya haki yao mfalme akasema wafungwe na wawekwa ndani ya moto, na kwa sababu ya haki yao Mungu mwenyewe akashuka, ile moto ikakosa nguvu, wakakaa ni kama wako kwa maji baridi. Walitoka bila kuguswa na moto kwa sababu walikuwa wenye haki. Haki ikawatetea. Nataka nikuambie, mwenye haki atakiwekwa kwa moto itakuwa maji baridi. Utaenda hapo kuweka starehe zako. Sema haleluya. Mwenye haki aliwekwa kwa moto, Sadraka na Abednego, haki yao ikasimama ikawatetea. Wenye haki wakiwekwa kwa moto, moto unakosa nguvu. Ambia mwenzako, haki inaokoa mtu kwa kifo. Mtu mwingine ni Danieli. Danieli alisimama na haki, na mfalme akasema, sasa kama amekataa kuinamia miungu yangu, sasa na tutamuweka tundu la simba. Kwa haki yake, hata alipowekwa tundu la simba, Mungu aliweka starehe pale.
Walikaa na simba ni kama mtu na mtu, walikaa wakiwa wakielewana. Alilala usiku mzima, na kwa sababu alikuwa mwenye haki, haki ikamuokoa, simba hazikumuua. Ambia mwenzako, mwenye haki atapitia kwa wanyama, wanyama watafungwa midomo, watakuwa ni kama wanaona wanyama wenzao. Haki huwa inatetea mtu, haki huwa inaokoa, haki huwa inapigania mtu, haki huwa inasimama. Mateso ya wenye haki ni mengi, lakini Mungu huwaokoa kwa yote. Inua mikono, sema: Baba, nisaidie kuwa mwenye haki. Sema amen. Hata mimi naweza jisema kwa sababu ninajipenda. Sema amen. Siku moja nilipigwa na mawe karibu kukufa, haki ikaniokoa. Hata jicho hawakuweza kuharibu, hata alama za mawe hazikuweza kunipata. Mungu alinifunikia na mapawa yake akaniokoa. Mwenye haki, hata watu waungane watake kupigana na wewe, hawatakuweza kwa jina la Yesu. Hata wekwa kule gerezani, Mungu atakutoa. Haki ikisimama, maadui ni kuanguka wanaanguka. Haki ikisimama, mateso ni kuanguka inaanguka. Haki ikisimama, maugonjwa ni kuanguka inaanguka. Sema haleluya. Namuombea kanisa hili tuwe wenye haki. Haki tubebe kama maji. Sema amen. Vile huo mwili wako hauwezi ishi bila maji, na ukipungukiwa na maji utapelekwa hospitali wekwa maji. Unajua mwili, maji ndio inakuanga sehemu kubwa. Sema amen. Sasa huu mwili wako ukikauka maji utakufa. Ukikosa maji kwa mwili utakufa. Haleluya. Hivyo ndivyo ninaomba tuishi na haki. Ukikosa haki unasikia hauko comfortable. Na haki na njia ingine ni uwe mwaminifu, uwe mtu mtakatifu, uwe mtu wa kumcha Mungu kwa kila njia na kwa kila hali. Ni nani hapa anaweza pewa 1 million na Mungu awe mwaminifu kutoa 100,000? Nani hapa anaweza pewa 50,000 na Mungu awe mwaminifu kumtolea Mungu 5,000? Anasema mimi nimekuwa mwaminifu, nimepewa 100,000 na Mungu, nimetoa 10,000. Huyo ndiye neno linasema hata kama vita itainuka, Mungu atamuokoa. Chochote kitainuka, Mungu atakikomesha. Majaribu ya mwenye haki, Mungu anamuokoa kwa yote. Hakuna lile jaribu la mwenye haki litafaulu. Semeni halitafaulu. Gari litaanguka, mwenye haki ataokolewa. Mwenye haki hawezi kufa kama mwenye dhambi. Kuna wimbo ya Kikuyu tunasemanga, thakame ya mũndũ wa Ngai ndĩgaitĩka thĩ ta ya nyamũ, kana kĩimba gĩake kĩhutio nĩ nyamũ kana mũndũ mwĩhia. Haya, koguo na niĩ ingĩkua mũtikanareke nguo nĩ arebi, kana kĩimba gĩake kĩhutio nĩ nyamũ kana mũndũ mwĩhia. Nĩ wega andũ a kanitha mũkaroraga nũ ũrakua kĩimba kĩanyu, tondũ gũkua no tũgakua anyway, ona twatuĩka wenye haki. Although kuna neno lingine linasema wenye haki wataishi kwa imani. Kwa hivyo ukiwa mwenye haki na uwe na imani bado utaishi miaka mingi. Lakini ile siku nitakuwa kaguka kanitha, ala akemini huyo no. Sasa hiyo naona hivi. Hata wa Kevin ananiambia, haya, ona niĩ ndigũkũmenyaga. Hata hivyo unaopaka tu mafuta tunakaa vizuri. Kuna siku utajaribu kupaka hata ya kukula inakataa. Aya, ekali mũhunjia ũrĩa watũhunjagĩria wetagwo Josiah. Na ekai mũndũ no. Ũyũ nĩ nyina wa Kĩriga. Ũrĩa warĩ treasurer. Arĩ secretary. Nĩ ũcio treasurer. Mĩaka nĩ ĩgĩthire. Ĩkĩ na ndĩrĩ ribasi.
Ribasi ndũngĩona ĩrĩ ribasi ndũrahota kuga wega. Watua kuga tũmũgoce Jesu, mũgoce Yesu, mũgoce Yesu nĩ mĩaka ũrĩa ĩthire. Hĩndĩ ĩyo rĩu rĩ, unajua mtu atalala. Wewe kama tutakuwa uhai, muangalie sana tusibebwe na watu wabaya. Thakame ya mũndũ wa Ngai ndĩgaitĩka thĩ ta ya nyamũ, kana kĩimba gĩake kĩhutio nĩ nyamũ kana mũndũ mwĩhia. Joshua akĩrũgama akĩhĩta, niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai. Ona inyuothe mwarega Ngai, hakania na indo irĩ kĩrumi ciatũmire anake moragwo, na arĩa marĩ njamba cia Ngai magĩkuĩra njĩra ta nyamũ. Nona yani hata hii church na ndiposa on Monday wale walikuwa hapa walisikia Monday, Roho wa Mungu alisema atafagia wale watu sio wazuri, atawatoa abakishe wale wazuri, ili anapokuja kubariki hakuna wa kupinga, hakuna wa kuzuia. Sema amen. Haleluya. Mwenye haki ataokolewa, mwenye haki hatakufa, na atakapokufa mwenye haki anaendaga na Mungu. Hata mazishi ya mwenye haki kuwa ni kucheka tu, kwa sababu watu wanasemaga amelea watoto, wamesoma, wamepata makasi, wameoa, wameoreka, wamepata watoto. Kama ni mimi naitwa sio guka, naitwa baba mara ya pili ama ya tatu. Wakevin anaitwa maito mara ya pili ama ya tatu. Charity anaitwa maito mara ya pili ama ya tatu. Haleluya! Bwana asifiwe. Lakini si saa hii unasikia mtu amekufa, hata watoto wako nasari hawajasoma. Oi, ni arakuire ciana citiga primary. Hiyo ni aibu sana. Na umuombea nyinyi nyote, hata watu wa online. Hakuna mtu atakufa na miaka kidogo kwa jina la Yesu. Kila mtu afikishe umri wake wa kuitwa guka, wa kuitwa soso kwa jina la Yesu Kristo. Watoto wetu hamtakufa mapema kwa jina la Yesu. Hata wazazi wetu hawatakufa mapema, lazima wataishi, waone tukibarikiwa, waone neema imetubeba, waone uwezo wa Bwana. Oh, haleluya! Na wale waliwachwa kitambo, wewe hautawachana kitambo, utaishi, utalipishia miaka ya yule alikuacha. Unajua chairlady wetu wa kanisa aliwachwa na bibi yake kitambo, bwana yake kitambo, CDAB wako kitambo, ndio nasema bibi yako, bwana yake alimwacha. Sasa wewe utakaa miaka ulipishie mpaka yake. Watoto wako watakuona wewe, na ile miaka wangeona baba yao wakuone wewe. Kaa miaka mpaka ile ulinyang'anywa mume wako. Furahia maisha yako. Sema amen. Si nilimwambia Mungu alikuwa ameniimbia wimbo, imera iria ciarĩirwo nĩ itono, nĩ niĩ Ngai ndĩroka kũrĩha. Sema amen. Angalia mwenzako mwambie imera iria ciarĩirwo nĩ itono nĩ Ngai ũroka kũrĩha. Imera iria ciarĩirwo nĩ itono nĩ niĩ Ngai ndĩroka kũrĩha. Nĩ ndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ, nĩ ndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ, oi nĩ ndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ, nĩ ndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ. Ngwĩre imera iria ciarĩirwo nĩ itono nĩ niĩ Ngai ndĩroka kũrĩha. Ambia mwenzako kile kilikuliwa, kile ulinyang'anywa, Jehova atakuregeshea. Wewe kuwa mwenye haki, heshimu siku ya Sabato, heshimu.
Aliyekuumba. Umpende yeye na usipende miungu. Muheshimu Jehova kuliko chochote. Penda Mungu kuliko pesa. Watu wengine hapa ukiwauliza mahali wameweka pesa zao wanajua, lakini mahali wameweka Bible hawajui, mahali wameweka Mungu hawajui. Tunalinda pesa kuliko kulinda Mungu. Kwa sababu ya hiyo Mungu anatuondokea. Chairman, tunafanya mahesabu ya pesa zetu, tunalinda utajiri wetu kuliko kumlinda wokovu, kumlinda Jehova, kulinda Yesu ndani yetu. Kwa hivyo tunapenda pesa kuliko kupenda Mungu. Sasa tugeuze mawazo yetu na mienendo yetu, tumpende Mungu kuliko pesa zetu, kwa kuwa tukipenda Mungu pesa zitakuja, tukipenda Mungu utajiri utakuja, tukipenda Mungu mali ya ulimwengu itatukubali. Jehova ndiye mwenye kila kitu, tumpende yeye na mali yake itufuate. Neno la Mungu linasema in the book of Matthew 6:33, first tafuta ufalme wa Mungu na haki yake, nazo zingine zote zitatufuata nyuma. Sasa sisi tunatafuta utajiri, tunasema Mungu tufuate nyuma. Haiwezekani. Tutafuta Mungu kwanza, tutafuta haki yake, tutafuta kuwa watakatifu, nazo baraka zitufuate nyuma. Pia mwenzako, kama unataka kuona mwangaza, kama unataka kuona mwangaza, mwambie na nguvu, penda Mungu peke yake na umfanye kuwa first kwa kila kitu. Ufanye Mungu kuwa wa kwanza. Wengi Monday hawawezi kosa kwenda biashara, waende chama. Tuesday hawawezi kwenda kazi, waende chama. Wednesday hawawezi kosa kuenda chama, wakuja church. Lakini Sunday unasema leo ni siku ya chama. Wamama wengi wameweka chama Sunday. Guy, ni siku ya Mungu mmechukua, mumeweka mambo yenu, na siku zenyu hamwezi chukua muweke mambo ya Mungu. Basi kama umechukua Sunday imekuwa ndio siku ya chama, chukua Monday iwe siku ya kwenda church, chukua Tuesday iwe siku ya kwenda church, chukua wacha yako umpatie Mungu sasa. Kama umeiba ya Mungu Sunday, na wewe mpe Mungu zako 5 ama 6 ukihesabu mpaka Saturday. Monday ni Mungu amekupatia enda kazi. Tuesday ni Mungu amekupatia enda kazi. Wednesday enda kazi nusu nusu kuja kwa kanisa. Thursday enda kazi. Friday enda kazi. Saturday enda kazi. Sunday ni siku takatifu ya Mungu. Hiyo tolea Jehova iwe sadaka ya kumwambia ni asante kwa sababu alikuumba. Sasa hiyo Sunday ndio tumechukulia, tumeweka mambo yetu. Kwa sababu ya hiyo hatuhesabiki kuwa wenye haki. Tunakosa kuhesabika kuwa wenye haki. Hata tukipiga magoti tulilia Mungu tukimwambia tuokoe, kwa sababu sisi ni wenye haki. Mungu anasema nyinyi sio wenye haki. Siku ya Sabato mumeenda kwa mambo yenu. Fungo la 10 mumekula nyinyi. Heshima yangu hakuna kwenu. Ile heshima nafaa nipate kwenu mumeifanya yenu, bado ni yenu. Tondu bosi yakwa nĩraigire ndigathiĩ kanitha Sunday. Reke heshimu bosi tondu Ngai wĩra nĩ wa bata thĩ ĩno. Yes. Kazi ni ya muhimu sana hapa duniani, kwa sababu hauwezi kaa hapa bila kazi. Lakini ni nani atasimama kama Danieli? Danieli alisikia mfalme ametoa amri. Danieli akasema hata kama ni mfalme amesema tuinamie miungu, mimi nitasimama na Mungu wangu. Danieli hakufuata mfalme, Danieli alifuata Mungu. Wacheni kufuata watu, wacheni kufuata sheria mpya mpya, wacheni tufuate Jehova na Mungu wetu. Tukimfuata kila kitu kwetu kitakuwa sawa.
Na muombea muhesabike from today kuwa wenye haki. Tumpendeze Mungu na tuishi kwa Mungu. Sema amen. Naomba tubarikiwe hii kanisa na tuwe wenye haki. Neema ya Mungu wetu itubebe kwa uwezo wa Roho wa Bwana. Nataka niombee wale huwa wanatufuata online. Na muombea muwe wenye haki. Tumesema kuwa mtu mwenye haki si wale tu wameokoka. Kuokoka haijatosha kukufanya kuwa mwenye haki. Mtu mwenye haki ni yule anakataa sheria ambao zinavunja mapenzi ya Mungu. Mtu yule anakataa sheria zile zinavunja neno la Mungu. Unasema yes, hata kama wewe ndiye boss, hata kama wewe ndiye mfalme wetu na umeleta sheria zinavunja ukweli wa Mungu, hatutazifuata. Huyo ndiye mwenye haki. Akina Sadraka na Abednego walivunja sheria za mfalme, wakasimamisha sheria za Mungu na wao wakaokolewa. Wacheni tuwe wenye haki. Mwenye haki hana wivu, mwenye haki hana fitina, mwenye haki haongei ya mwingine mabaya, mwenye haki huwa anatakia hata wenzake kubarikiwa na kufanikiwa. Mwenye haki hajipendi peke yake, mwenye haki huwa anapenda mpaka maneighbors. Kwa hivyo ninaomba kwa uwezo wa Roho wa Bwana, neema ya Mungu na itubebe na ituwezeshe kuwa wenye haki. Kutoka leo tuachane na ulimwengu huu, tufuate Mungu, tufuate neno lake, ili siku moja tukaweza kuokolewa. Neno linasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Mungu atamuokoa kwa yote. Mimi ninamuombea muwe wenye haki, ili mateso inapoamka Mungu amuokoe kwa yote. Nani angejua Danieli na alikuwa rafiki ya mfalme? Siku moja mfalme atatoa amri awekwe ndani la tundu la simba. Unajua watu walienda wakaambia mfalme, Danieli your friend, ule Danieli unapenda sana, amekataa kufuata sheria yako. Na mfalme akasema tufanye nini? Wacha kuuliza tufanye nini, ile sheria tuliweka ifuatwe. Ashikwe, afungwe, awekwe tundu la simba. Mfalme na akasema na iwe hivyo. Kwa hivyo mfalme hakumtetea rafiki yake. Kuna siku rafiki yako anaweza kosa kukutetea, lakini haki ya Mungu ikiwa ndani yako itakutetea kuliko ufalme, itakutetea kuliko pesa, itakutetea kuliko binadamu. Siku nilisimama kotini, hakuna mtu alinitetea, lakini haki ikanitetea, ikaniweka huru. Haleluya! Haki huwa inaongea kuliko mfalme, haki huwa inaongea kuliko pesa, haki huwa inaongea kuliko title deed, haki huwa inaongea kuliko chochote. Na haki yetu na ikasimame, na haki yetu na ikatutetee katika jina la Yesu. Ninambarikisha na ninaomba neema ya Jehova imbebe na haki ya Mungu na imtetee siku ya leo. Kuweni watu wenye haki, kuweni watu wa ukweli, kuweni watu wa kumpenda Mungu, kuweni watu wa kujitolea, kuweni watu wa kusaidiana, kuweni watu hata wa kupenda maombi. Kwa uwezo wa Bwana nimeomba na kuamini. Kanisa sote tuseme amen. Tumpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Tunapoenda kutoka online, Bwana asifiwe. Ningetaka niwakumbushe tena fundraising yetu ni mwezi wa 5 tarehe 12, na ninajua kuna wale tumeongea na wao na ninajua itawezekana. Tunatafuta pesa 2.5 million na tunaamini tutazipata. Hapa kuna washirika wamejitolea kuwa wageni wa heshima, na ninajua hata marafiki wetu wengi wamejitolea, na ninaamini hiyo siku tutaona Mungu. Semeni, tukisimama na haki tutaona Mungu. Bora chairman tuwe na haki. Kama vile nilisema tunataka kujenga church, haki ikasimama, church ikajengeka. Tunataka kujenga ofisi, haki ikasimama, ofisi ikajengeka. Hawa watu wa online kitu hawataki ni useme unataka kujenga ofisi na hawaoni hiyo ofisi. Nataka kujenga church, hawaoni hiyo church. Wametoa pesa, hawaoni kile Unafanya na pesa, lakini hapo wameona vile tumefanya, mahali wanatusaidia na mahali tunajisaidia tukiwezeshwa na Mungu, tunafanya kitu kikubwa. Sema amen. Kwa hivyo tubarikiwe pamoja na hiyo siku tuiombee sana kwa uwezo wa Roho wa Bwana. Sema amen. Mbarikiwe sana na Mungu. Nitaishi kumpenda na nitaishi kumwombea. Wale wanaweza communicate na sisi na wale wangetaka kuanza kuweka pesa zao kwa akaunti ya benki ya church, naweza weka 247 247, alafu weke 0722 444785, itatoa jina Ebeneza. Kusema Ebeneza ni kusema Mungu ni mshindi na Mungu anaweza na Mungu anatawala. Sasa ikifika hapo ukiona jina Ebeneza, ujue imefika kwa akaunti ya church. Wale wanaweza taka kucommunicate na sisi through M-Pesa, unaweza weka 0722 44 47 85 na Mungu ambariki sana. Wale wangetaka maombi, pigeni hiyo namba 0722 444 785. Hiyo ndio namba yangu na ndio namba ile tunaweza omba na wewe kwa jina la Yesu. Wale hawajafika kwa YouTube yetu waende hapo kwa YouTube na Mungu wetu atambariki sana. Shalom. Hallelujah.